Makamu Mwenyekiti wa Chadema-Bara, Tundu Lissu amesema ameshapeleka ushahidi kuhusiana na madai ya rushwa ndani ya chama hicho kwenye vikao halali, hivyo anatarajia utekelezaji.
Kabla ya kuzungumza kwenye huo mkutano wa hadhara, takriban wiki 2 au 3 hivi nilikuwa nimewaandikia wajumbe wote wa kamati kuu nikiyalalamikia hayo maswala. Nikatengenezewa kikao cha kamati kuu, ikanilazimu sasa nikazungumze na kutaja majina. Niliyataja yote niliyokuwa nayajua yote. Yeyote anayefuatilia chaguzi za chama leo hii habari ya matumizi ya pesa chafu kuhonga wajumbe iko kila mahali.
Lissu aliyetangaza kugombea uenyekiti wa chama hicho Desemba 12, 2024 jijini Dar es Salaam amesema mambo aliyoyataja kama changamoto atakazozishughulikia ndizo ajenda zake za uchaguzi. Kauli ya Lissu imekuja saa chache tangu Katibu Mkuu wa Chadema John Mnyika kueleza waandishi wa habari leo Jumatatu Desemba 16, 2024 akiwataka viongozi na wanachama wenye malalamiko ya kimaadili wayapeleke na sio kuyatolea malalamiko ya jumla jumla.
Ambavyo kwa ngazi ya taifa tuhuma yoyote inayohusu mtu yoyote kwenye ngazi ya taifa inapelekwa kwenye kamati kuu ya chama, na kamati kuu ya chama inaweza kuamua ama kushughulika na hiyo tuhuma yenyewe kama kamati kuu, au kamati kuu ya chama kuikabidhi kwa kamati ya maadili ya taifa ya chama, na kamati ya maadili ikashughulikia. Kwa kama kuna jambo lolote, katibu mkuu letewe rasmi ambalo halijawahi kushughulikiwa, kama halijawahi kushughulikiwa liletwe liweze kushughulikiwa kwa mujibu wa katiba, kanuni, maadili na itifaki ya chama.